Hujambo na karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Taarifa nzuri ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa DRC watakutana kujadili mgogoro wa DRC, na kubwa zaidi ni kwamba wanakutana Dar es Salaam, Tanzania kujadili hali ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgogoro huu ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo yana nguvu kubwa mno katika ukanda huu, na unaweza kusema hii ndio sababu pia ya marais hawa kuja kukutana hapa Tanzania, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataongoza kikao hicho kujadili hali ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia nitakuelezea Tanzania ni kwa nini ni kiungo muhimu mno katika mgogoro huu ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafahamu mkataba ambao umetiwa saini wa kutengeneza reli ya SGR kutoka Rwanda mpaka kuja hapa Tanzania. Watu walikuwa na hoji kwamba ni kwa nini jeshi la Tanzania lenyewe halijatoa tamko kuhusu Rwanda kuhusika moja kwa moja katika mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wanajeshi wa Tanzania wawili kupoteza maisha, lakini pia wanajeshi wanne kujeruhiwa. Huku kwa upande wa Afrika Kusini, mkuu wa majeshi pia rais wa Afrika Kusini wakilaani vikali wanajeshi wa Afrika Kusini kupoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa Tanzania hatujaona tamko lolote kutoka JWTZ wala mkuu wa nchi akizungumzia kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na namna ambavyo Rwanda inahusika. Nimekuambia hapa kuna mkataba ambao ulitiwa saini wa utengenezwaji wa reli ya SGR kati ya Tanzania na Rwanda. Tutaangalia kiundani zaidi nini ambacho kinaendelea, lakini taarifa nzuri ambayo inatia matumaini ya kurejesha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix na Rais wa Rwanda Paul Kagame wanatarajiwa kukutana Jumamosi tarehe 8 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam kujadili mgogoro ambao unaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akitoa taarifa hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Kenya William Ruto amesema mkutano huo utahusisha marais wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kwa ukarimu kuandaa mkutano huo kujadili hali ya mashariki mwa DRC, amesema Rais Ruto. Ruto ameongeza kuwa Rais wa Kongo na Rais wa Rwanda Paul Kagame ni miongoni mwa waliothibitisha kuhudhuria mkutano huo utakaotanguliwa na mkutano wa mawaziri siku ya Ijumaa tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Pia amesema wengine waliothibitisha kushiriki pamoja ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Mkutano huo wa dharura utafanyika wakati DRC ikiendelea kuishutumu Rwanda kuhusika na mgogoro ambao unaendelea nchini humo ukiongozwa na waasi wa M23, huku Rwanda nayo ikishutumu DRC kutaka kuipindua serikali yake. Lakini pia wakati hayo yakiendelea, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameiambia CNN kwamba hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa Kongo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 900 na kujeruhi maelfu katika siku za hivi karibuni. Sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa inaamini kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23 ambao walidai kuuteka mji wa Goma mashariki mwa Kongo wiki iliyopita. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaamini kuwa takribani wanajeshi wa Rwanda 3,000 hadi 4,000 wanawasimamia na kuwaunga mkono wapiganaji wa M23 mashariki mwa DRC, Wakiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko wanamgambo wa kundi hilo ndani ya Kongo. Katika mahojiano ya kipekee na CNN siku ya Jumatatu, Kagame aliulizwa kama kuna wanajeshi wa Rwanda ndani ya DRC. Alisema sijui. Kagame alijibu licha ya kuwa yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda. Kuna mambo mengi siyajui, lakini kama unataka kuniuliza, je, kuna tatizo Kongo linahusiana na Rwanda na kwamba Rwanda itafanya chochote kujilinda, nitakwambia kwa 100%, aliendelea kujibu Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde za Umoja wa Mataifa, miili ya angalau watu 900 imepatikana katika mitaa ya Goma tangu vurugu zilipoanza. Msimamo wa Paul Kagame uliungwa mkono na kundi la waasi la M23, ambapo msemaji wake Victor Tesongo aliambia CNN kwamba halipati msaada wowote kutoka Rwanda, akielezea madai hayo kama ujanja wa kupotosha maoni ya umma ili kutuzalilisha. Tesongo alidai kwamba Rwanda inajali zaidi kuhusu mapambano yake dhidi ya Democratic Forces for the Liberation of Rwanda ambayo yana ushirikiano na serikali ya Kongo na hutumiwa dhidi ya usalama wa Rwanda. Waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya aliambia CNN Jumatatu kwamba uwepo wa kijeshi wa Rwanda nchini mwake umethibitishwa wazi, akisema Kagame ndiye sauti pekee inayokanusha jambo hili. Katika siku 10 zilizopita, kundi la wataalamu wa Umoja Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na Rais wa Angola Joao Lourenço na SADC, yaani Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, wote wamethibitisha uwepo wa kijeshi wa Rwanda mashariki mwa DRC, lakini pia Kagame ndiye sauti pekee ambayo inakanusha uwepo wa vikosi vyake katika ardhi ya DRC. Kama nilivyokuambia, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye pia ni rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa viongozi wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na wanatarajiwa kukutana Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano wa kujadili mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kujadili amani na usalama katika nchi za ukanda wa jumuiya hizo mbili. Nimekutajia hapa idadi ya marais ambao wamethibitisha kuwepo, lakini pia rais wa Kenya William Ruto amesema kwamba rais wa Tanzania Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewakaribisha kwa ukarimu mkubwa kuja kujadili hali ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nilivyokuambia kwamba Tanzania ni kiungo muhimu sana katika ukanda huu. Ikumbuke kwamba Tanzania na Kongo ndio nchi pekee ambazo zilizo na wanachama katika SADC na EAC. Tanzania ni mwanachama mwenye ushawishi mkubwa wa kambi zote mbili, ina maslahi makubwa ya kiusalama na kiuchumi nchini DRC. Nafasi hii ya kimkakati inaiweka Tanzania katika nafasi yenye changamoto lakini inayoweza kuwa muhimu kama mpatanishi. Nadhani hii ndiyo sababu kubwa ambayo wameamua kwamba mkutano huo uje kufanyika Tanzania. Narudia tena kwamba Tanzania na Kongo ndio nchi pekee ambazo zina wanachama katika SADC na EAC. Mwanachama ambaye ana ushawishi mkubwa katika kambi zote mbili ni Tanzania. Ana ushawishi katika kambi zote mbili, lakini pia Tanzania ina maslahi makubwa ya kiusalama na kiuchumi nchini DRC. Nafasi hii ya kimkakati inaiweka Tanzania katika nafasi yenye changamoto lakini inayoweza kuwa muhimu kama mpatanishi. Kwa nini maendeleo ni muhimu kwa Tanzania? Wakati Rwanda imekuwa mstari wa mbele kuikosoa Afrika Kusini, imekaa kimya kimkakati kwa Tanzania ambayo pia wanachangia nguvu kwenye SAMIDRC. Naamini ukimya huu kwa kiasi fulani unatokana na maslahi ya kiuchumi, hasa kutokana na mkataba wa reli ya SGR kati ya Tanzania na Rwanda, mikataba ya bandari pamoja na kuimarika kwa uhusiano kati ya Rwanda na Tanzania wakati wa enzi za Magufuli. Hata hivyo, maendeleo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni muhimu kwa Tanzania. Ninaamini kwamba kuna uwezekano wa kuimarishwa kwa wanajeshi wa Tanzania Kama hili halitafanyika, kwa mtazamo wa kiuchumi na kimkakati, DRC ni mojawapo ya wateja wakubwa wa bandari ya Tanzania na kufanya utulivu wa DRC kuwa mojawapo ya mambo muhimu kwa Tanzania. Kauli zinazohusu vuguvugu la M23, kumtaja Nangaa, uajili wa haraka na hotuba iliyotolewa na Kagame alihoji uhalali wa Felix akitaja kuwa hajawahi kuchaguliwa, inapendekeza maandamano ya baadaye kuelekea Kinshasa. Ukosefu wowote wa utulivu DRC bila shaka ungeathiri Tanzania kama ilivyokuwa huko kipindi cha nyuma. Tanzania ina nafasi kubwa katika hali hii, hasa katika suala la usuluhishi nje na ndani ya mfumo uliopo, na kupitia ushirikiano baina ya nchi hizo mbili inaweza pia kufanya kazi ili kuunda jukwaa lisiloegemea upande wowote kwa jumuiya ya kimataifa kujihusisha hasa kuhusu maslahi yao ya kijiografia na kisiasa. Hata hivyo, Tanzania inapaswa pia kujiandaa kwa uthabiti kwa ajili ya hali mbaya zaidi. Ni muhimu pia kuzingatia mazingira ya kijiografia na kisiasa. Kuna mapambano yanayoendelea kati ya China na nchi za Magharibi kuhusu upatikanaji wa madini muhimu. Zaidi ya asilimia 50 ya akiba ya kobalti duniani ambayo iko DRC. Nyenzo muhimu kwa magari ya umeme, usafiri wa anga na sekta ya ulinzi. Kwa hakika zaidi ya asilimia 70 ya uzalishaji wa kobalti duniani unatoka DRC, na zaidi ya hayo asilimia 70 ya akiba ya kobalti duniani iko DRC, ambayo ni muhimu kwa vifaa vya kielektroniki. Kama nilivyokuambia, Tanzania ina nafasi kubwa mno kuwa mpatanishi katika mzozo huu, lakini kubwa zaidi tusubirie kuona nini kitajadiliwa. Lakini huko Kongo mashambulizi, risasi na mabomu yakiendelea kurindima huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa M23 na jeshi la Kongo wakizidi kushambuliana vikali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia rais wa Rwanda Paul Kagame amedai kwamba vikosi vya Burundi kwa kushirikiana na jeshi la Kongo vimekuwa pia vikifanya mashambulizi huko, na amekuwa akiendelea kukanusha uwepo wa jeshi la Rwanda katika ardhi ya DRC. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.